Umeona, tupo na mbabe wa Karim Mandonga anaitwa Shabani Kaoneka hapa. Tutapiga na story mbili tatu, umeona eh? Yes, kuweza kufahamu kuhusiana na muziki wake sasa hivi ambavyo amekuwa akifanya pamoja na matukio mengi mengi makubwa ambayo yameweza kujitokeza hapa kati. Karibu sana Zenji FM, Shabani Kaoneka.
Asante sana.
Nadhani itakuwa ni first time kuweza kufika hapa.
Asante sana. Ya kweli.
Okay, sawa. Karibu sana. Lakini cha kwanza tungependa kufahamu kwanza, pambano lako wewe pamoja na Mandonga ni pambano ambalo limekuwa linazungumzwa sana na limezungumzwa. Tufahamu wakati mnakutana, yani pambano ndo linaandaliwa, ilikuwaje? Yani kwamba mlitumiana request ama kuna mdhamini tu alimesha ni kwamba Karim pamoja na Shabani wapambane, ama ilikuwaje mpaka mkakutana na Mandonga?
Mimi wakati naitwa kwenda kusaini sikujua napigana na nani.
Okay.
Lakini nafika pale kusaini nikakuta jina la Karim Mandonga. Unajua promoter anamuita bondia kwa kila bondia kwa wakati wake, hawezi kuita pamoja. Kwa hiyo mimi nikasaini, nikaondoka. Lakini baadaye sasa nikakaa nauliza, kwani Karim Mandonga ndo nani? Kama Mandonga bondia wa Morogoro. Unajua kiukweli mimi bondia wa Morogoro nilikuwa nahofia sana. Unaona? Sababu najua kuna baadhi ya bondia wakali. Kasema da kweli kazi na rudi kaingia kambini kafanya mazoezi.
Wakati wa promotion ile ilikuwa tunaona Karim Mandonga zile tambo zake the way vile ambavyo zipo. So wakati wewe unajiandaa na pambano ulikuwa una mood gani? Yani yale matambo tambo yake yani ilikuwa unayachukulia vipi?
Bwana yule jamaa kiukweli kabisa toka nimeanza ngumi. Katika bondia ambao walinipa challenge kubwa.
Yani amekutisha yani.
Walinitisha sana. Unajua pambano hadi mamangu mwenyewe akasema bwana Kaoneka mwanangu. Ile pambano achana nalo usiende kupigana.
Mama yako mzazi?
Yeah.
Aliweza kuonyesha ni vitu kama hivyo.
Akaambia usiende, huyu mtu sio mzuri. Nikamwambia mama acha nikapigane sababu ngumi ndio ajira yangu. Unaona? Acha nikapigane. Lakini baada ya kufika pale ulingoni kumsoma nikagundua kumbe yule ni bondia wa kawaida sana kuliko matambo yake alivyokuwa akitoa. Na ndio maana nikaweza kumpatia adhabu kubwa sana.
Kwa haraka haraka maybe urahisi ulimwezea kwenye sehemu gani? Haraka haraka.
Unajua kwa uzoefu wangu mimi naanza kumsoma bondia raundi ya kwanza. Kwa hata raundi ya kwanza kama ningetaka kumpiga vibaya ningempiga, sema nikaona kwamba kwa sababu kajitamba sana, ngoja basi watu wafurahi muangalie kwanza. Unaona? Nimsogeze sogeze. Ndio maana hata nilipofika raundi ya 4 nilimwambia Mandonga sasa hivi nakupiga umalizi raundi. Nikampiga kweli.
So kwa upande wako ilikuwa ni pambano moja rahisi sana, si ndio?
Kikweli ilikuwa ni pambano rahisi ambayo mimi kwanza sijategemea kama itakuwa rahisi. Jamaa anagonga miti. Alafu anakuja anadondoka kirahisi namna ile.
Kwa hiyo ilikuwa ni pambano moja rahisi sana.
Sana kwangu.
So baada ya pambano kuisha tukaona vitu vingi sana vimeweza kuendelea. Moja kati ya kitu ambacho pekee kimekuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho umeweza kukimesha ni kwamba aliyepigwa ndiye ambaye ameweza kupata jina. Hapa tunamzungumzia Mandonga. Watu wengi walikuwa wanamzungumzia, ilikuwa tunaona ameweza kutrend sana, tofauti na mtu ambaye ameweza kushinda. So tuambie kwanza wewe kwa upande wako ni vipi mpaka umeweza kuwaza mpaka kuongea kitu kama kile pale, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki waliamini kwamba imekuwaje mpaka Shabani ameongea vitu kama hivi.
Unajua naweza kuzungumza kama mwanamichezo. Tanzania ni nchi yetu, lakini wakati mwingine nasema da, Tanzania nchi ya ajabu sana. Haiwezekani umsupport mtu kafanya vibaya, umsupport kwa sababu ya maneno yake anaongea, basi umsupport. Yule aliyefanya vizuri unaona kwamba hana faida ya kusapotiwa. Hii ni kitu binafsi mimi mwenyewe kinaniuma, japo nasema mimi namuonea Mandonga wivu, lakini mimi hata kama inawezekana namuonea wivu, lakini mimi binadamu, unajua. Mimi nimefanya vizuri. Mimi na wivu wa kimaendeleo. Mimi nacheza ngumi, ni mtoto wa kimaskini, nimekulia katika familia maskini. Nacheza ngumi. Kama nimefanya vizuri, kwa nini nisipe support basi na mimi? Mimi sijakataa mpe support. Wampe support basi, lakini wakumbuke kwamba kuna yule aliyempiga. Naye ageuke upande wangu naye wanione. Lakini imekuwa bahati mbaya, yani wanakuwa wananitupa kama vile wanione. Alafu kinachoniuma mimi zaidi kwamba mtu akakwambia yule bwana ana mdomo sana, anaongea sana. Kwa maana inaleta picha kwamba tukimweka bubu na mtu ambaye anajua kuongea, umeona? Ina maana kwamba yule bubu akifanya vizuri hataki kusaminiwa, aachwe yule, kwa sababu yule anajua kuongea basi asaidie. Umeona? Ndio maana wakati mwingine nakwambia Tanzania ni nchi yangu naipenda, lakini wakati mwingine Tanzania ilikuwa ni nchi ya ajabu. Lazima tusupport vitu vizuri ili tufike mbali. Umeona? Ulaya waangalie tu kwa sababu mtu anaongea basi ndo amsupport. Anaangalia mtu anafanya kitendo chake halisia. Wewe angalia Sasa hivi anakuwa kazi anakotokota mabondia ajabu ajabu. Umeona mara bondia hajapigwa ngumi, yeye akadondoka chini Ushindi.
Raundi ya kwanza.
Huku kaenda naye bondia ile. Yani kwa bondia mapambano ya mchongo mchongo, afu ndoto anazidi kujitokeza yani kumsupport. Unaona? Mimi hapa binafsi nishalitoa bondia. Kaoneka pigana na bondia kwa ngao bondia, kwa bondia mimi siwezi kupigana naye. Sababu huwezi, bondia umekamilika, huwezi kupigana na bondia. Unaona kabisa kazi yake ndogo, hajui ngumi, hana lolote, yani unajua fuka pigana naye nijishushe kwa sababu natafuta kiki. Mimi kwenye ngumi sipo kutafuta kiki. Mimi nipo kwenye ngumi kufanya kazi, hata kitokea ndio nikacheze mbele, nipeperushe bendera ya Tanzania vizuri.